Tuangazie taarifa nyingine. Huku Wakenya wakiendelea kukumbana na changamoto za bima ya afya ya SHA, mamia ya wakazi eneo la Changamwe, Mombasa, wamenufaika kwa uchunguzi wa afya bila malipo katika huduma ya matibabu ya kijamii inayolenga kukabili magonjwa sugu katika ukanda wa Pwani. Wakizungumza katika eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, walionufaika wametilia shaka utekelezaji wa bima ya afya, wakisema kuwa kama kweli inafanya kazi ipasavyo, basi kusingekuwa na uhitaji mkubwa wa kambi za matibabu. Aidha, washikadau wamesisitiza mbinu ya kuzuia badala ya kutibu ili kuboresha ustawi wa wananchi. Wakati huo huo, kundi la Sahara kwa ushirikiano na Zuri Health limeitaka serikali izingatie wazee na watoto inapotekeleza mpango wa UHC.
Kulingana na matibabu leo nimeyapata maeneo haya ya Changamwe, nimehudumiwa vizuri na utaratibu wake nimeona ni wa hali ya juu. Hakuna mahali ambapo nimeenda vibaya. Kwa hakika mimi mwenyewe ninasikia raha na nazungumza kuhusu kwa wale wengine ambao sikuelewa hawajafika ama wako njiani wafike mapema. Nishawahi kupata matibabu Port Reitz, nishaenda lakini gharama zilinishinda. Hata juzi hata kitabu ninacho hichi hapa. Leo nikasikia kuna matibabu ndo nikaamua nikafika mahali hapa na nimehudumiwa vizuri sana. Nashukuru Mungu sijawahi kulala wiki 3.
We have reached more than 1,000 people and we are targeting above 2,000 people. So we decided to come to Mombasa to give back to the society because most of our other CSR that we've done was centered around Nairobi. So Mombasa was the next county, and we look forward to getting into more other counties in the country.
If you're a chronic patient, you're getting free medication. Of course, all the patients are getting free medication, but for the chronic patients, we have a continuous care program where they're going to get access to doctor guidance, access to medication for a duration, and that's free of charge. And of course, thank you so much to Sahara Sharami for making this possible. We also have the Women's Health Services, where our special mothers and the ladies are getting gynecology services, free gynecology services. That's the OBGYN.
Tuangazie mengine.